Eneo hili linaitwa Nyerere Square mkoani Dodoma, ambapo hapa leo kumetokea tukio moja tatanishi ambapo vijana wawili wameripotiwa kushambuliana mpaka mmoja wao kufariki dunia. Chanzo cha tukio hili hatulifahamu bado. Ngasa TV tumefika hapa kwa ajili ya kujua nini hasa chanzo cha tukio hilo. Hapa kuna mabaki ya damu, lakini pia ndala za vijana hao ambao walikuwa wakishambuliana. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa Online TV. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Mama, habari yako?
Nzuri.
Pole na majukumu kwanza.
Poa.
Sawa, ningependa kwanza kufahamu nini hasa chanzo kilikuwa ni nini mpaka ugomvi katokea, vyote tukio zima.
Mimi naitwa Christina Lucas Chambo, ni mkazi wa Morogoro, lakini kwa sasa niko hapa Dodoma na katia ushuru maeneo ya Nyerere Square karibu na Sunja. Tokeo ambalo linatokea ni la muda, tuseme ni muda mrefu watoto hawako hapa, ni watoto ambao wanajiita ni machokola. Swala la machokola watoto walikuwa wanajazana ni muda mrefu sana, na watu walipiga kelele kwa muda mrefu sana kwamba hawa watoto itatokea maafa muda wote. Unaona? Kwa sababu la kwanza ni gundi na petroli wanachanganya. Wakishapata ile gundi na petroli wanapata starter ya kuwasumbua watu kwanza, la kwanza kuomba, na wakishakuta ile tayari petroli wanakuwa akili zimeshachanganyikiwa. Kwa hiyo hata wewe muda unaweza ukawaogopa, unaona? Kwa leo hii walikuwa wamejazana hapa. Kisa kilichofanya mpaka wapate wauane hapa ni petroli na gundi. Kuna mwenzie ameomba kikopo. Baada ya kuomba kikopo akamwambia bwana, naomba nifanye nini? Nitie starter kidogo. Yule mwenzie akasema a, kachukue ya kwako au nenda kabomu. Kubomu maana wanaomba kwenye magari. Akamwambia kumbe unijui. Yule mwingine akanyanyuka, baada ya kunyimwa ile gundi akanyanyuka akachukua jiwe akamfanya nini? Akampiga nayo kisogoni. Yule mwingine baada ya kuona maumivu yale ikabidi na yeye sasa, kwa sababu yule ni konkodi wa kutembea na kisu kiunoni, ikabidi achomoe kisu amchome yule mwingine. Baada ya kumchoma sasa yeye akawa anasimama na angaa kama ni utani, akawa wanacheka. Kumbe mwenzao vile tayari damu ilikuwa inazunguka, unaona,
Alimchoma kisu cha wapi?
cha shingoni karibu na ili maungio ya shingo haya, unaona. Baada ya hapo yule mwenzao akawa anaona kizunguzungu, akadondoka hapa kwenye majani. Akaja kaka mmoja fundi baskeli kule, ikabidi amkimbilie. Kumkimbilia wakaanza kutaka kukimbia, yule kaka mmoja ambaye aliyomuua mwenzie ndo akakamatwa. Kukamatwa mwenzie akawa amekaa hapo anagaragara. Yaani ina maana kwamba tayari yule mtu kisu kimeshaingia mwilini, damu zimeshatapakaa. Ndio matokeo yake hatarishi ya kifo. Lakini yote hiyo ni kwa ajili ya gundi na petroli wanayochanganywa wanauziwa huko mitaani. Unaona, wakija hapa ndio changamoto hiyo, wanapata starter ya kusumbua watu na wao wenyewe na kwa kina kamari wanacheza hapa.
Kwa hiyo wewe umeshuhudia tukio zima.
Mimi nilikuwa niko kwenye kazi yangu, lakini kwa sababu wale watoto ni muda mrefu ninao hapa na tabia zao nazielewa, nikawa nimeona tu wako kwenye tabia zao za kucheza cheza kamari na kuvuta gundi, tumeshazoea, na maana wao wamenizoea na mimi nimesha wazoea. Unaona, tukawa tunaishi kama mama, wananiita mama na mimi ni wanangu. Lakini kipindi hiko tunawaambia jamani, muwe mnafanya nini, msicheze, msiwe mnavuta. Na mimi nawashauri msivute magundi, yani mabaya. Sasa kwa sababu ameshanizoea utani, wewe mama bonge achana na sisi bwana, wewe. Wewe fanya kazi yako. Unaona? Kwa hiyo nikawa tunazoeana, tunaenda hivyo hivyo. Lakini tokeo la leo ni hilo gundi na petroli, nadhani ndio kilichofanya yule mtoto afe.
Na baada ya tukio hilo ulijaribu kuwasiliana na polisi labda, au ulichukua hatua gani baada ya tukio hilo kutokea?
Baada ya tukio hilo, kwa sababu mimi si nilikuwa na kuna gari naendelea kufanya kazi yangu, kuna watu ambao Samaria mwema walikuja hapa, waliwahi. Kuna mwenyekiti wa mtaa huu ndo alipiga polisi wakaja. Lakini mimi sikuwa na ile kusema nikimbilie, lakini nilikuwa na kazi yangu nyingine.
Kwa hiyo sasa hivi yuko wapi? Aliyejeruhiwa amefariki au nini kinaendelea sasa?
Aliyejeuliwa amefariki na aliyeua amekamatwa, wote wameondolewa hapa. Kwa hiyo wako polisi. Na kinachoendelea huko sijui sasa. Lakini tunaomba serikali kama serikali wao wanaangalia watoto ambao wako mitaani.
Wanaishi vipi mazingira yao, hata kama ni mashamba waende wakawatafutia, wasikae hapa mitaani, ndio hatarishi yenyewe vifo hivyo. Tunaomba yani wawajali, kwa sababu wengine hawana wazazi unakuta. Anaona tu ake babani afanye anavyoweza, matokeo yake anakufa. Hana kazi afanyeje? Na kusumbua watu kwenye magari, wanaishi kwa yani kwa hatari. Hata mtu akija hapa kupaki gari anafanya kuogopa, anasema nenda kupaki huko na waogopa hawa.
Kwa hiyo eneo lao wanaokaa sana ni hili hapa.
Eneo lao ni hili hili la Nyerere Square. Hawana neno. Kuna eneo wakitoka hapa wanaenda huku wanaita Tango, si wapi Jamhuri. Wakitoka Jamhuri wanakuja tena hapa hapa, ndio ni makazi yao. Hata mimi tangu naingia kituo hiki niko na miaka 4 nimewakuta kwa kweli. Na wao wakawa wameshanizoea tayari.
Asante sana.
Asante.
Kasa Muislam, mwenyekiti wa mtaa wa Tofik, watu wamezoea kuita Uhindini, kata ya Viwandani.
Usipandishe sana.
Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, mara nikapigiwa simu, mwenyekiti njoo haraka, hawa wavuta gundi hawa wamechomana visu hapa, njoo haraka. Kwa hiyo nikaja haraka hapa, na nilivyokuja nikakuta kundi la watu wamesimama hapa, wakanipisha. Nilipokuja nikaona vijana watatu wako pale, mmoja kalala, damu zinamtoka na kuna kisu mgongoni hapa karibu na shingo. Huyu wa pili naye ndio aliyemchoma, ndio alikuwa amekaa katikati pale, ndio akawa anazungumza, huyu bwana hajafa. Naona yule watatu ambaye ni kijana mdogo, nao ndio kundi hilo hilo la wavuta gundi, ndio akasema, bwana mwenyekiti, huyu ndio akamchoma mwenzake. Unaona, sasa sababu kubwa ya hao ugomvi wao mara nyingi inakuwa ni huwa wanacheza kamari, karata, hela ndogo ndogo hizi, unaona, au saa nyingine wanagombaniana gundi, unaona, ili kila mmoja apate ile ashiki ya kuvuta gundi. Kwa kweli hii gundi watoto hao wamezoea sana, na hiyo gundi ni mchanganyiko wa gundi inayo nani wanaotumia wao mafundi viatu hao, na wanachukua na petroli wanachanganya, wakishachanganya ndio wanavuta. Sasa ile ndio inawapa motisha wanayojua wao. Na mara nyingi mimi kama mwenyekiti nimejaribu kuwafukuza, nimekwenda polisi, wakaja polisi, wamechukuliwa wao vijana, lakini baadaye wanakuja kuachiwa. Kwa kweli ni kero. Na hapa kuna maabara, kuna nyumba za watu, wanaleta kero kubwa sana.
Umri wao
Umri yule aliyochomwa kisu na kufariki ni kati ya 14, 13, 14. Na huyu aliyemchoma ni kuanzia 15 kwenda chini. Unaona.
na sasa hivi taratibu ziko vipi?
Sasa wote wamechukuliwa, wote watatu wamechukuliwa. Yule maiti imechukuliwa, na yule aliyemchoma naye kachukuliwa, yule kijana mdogo yule ambaye ndio shahidi na yeye kachukuliwa na polisi. Kwa hiyo wamekwenda polisi.
Sawa, inaonekana eneo lako ni kama hawa vijana wamezoea sana kushinda eneo hili. Sababu zipi ambazo zinapelekea kushinda eneo hili ambayo imekuwa kero kwa wakazi wa eneo hili?
Sababu kubwa kwanza, kuna migahawa iko karibu na kila watu wanaokwenda kula na wanaotoka nini, hao watoto wanaomba. Na kweli kuna baadhi yao wanawasaidia, saa nyingine wanasaidiwa chakula, unaona. Kwa hiyo wamezoea, unaona, wanajua hapa tukikaa tutapata chakula, tutapata hela kidogo.
Na ilishawahi tokea matukio kama haya kipindi cha nyuma kabla ya hili?
Hii haijawahi kutokea. Walikuwa wananyang'anyana nini na nini, vurugu hizi, lakini sio ya kuchomana visu. Leo ni mara ya kwanza.
Na katika kero hizi ambazo zinajitokeza, watu wanalalamika kuwepo kwa hao vijana eneo hili, pengine umeshachukua hatua zozote kupeleka ripoti hizo jeshi la polisi ili wafanye kazi?
Ndio nilishapeleka, unaona, mara mbili nilishapeleka na walichukuliwa, unaona. Lakini sasa unajua mambo mengine ya juu huwezi kuingilia. Kwa hiyo tunakuta tena wako barabarani, unaona.